Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mada ya The Perfect Proposal au siku maalum ambao unatamani mwenzi wako kuvalisha pete ya uchumba ni jambo ambalo lipo kwenye fikra za wanawake wengi ulimwenguni, hususani wanapofikia umri sahihi ambapo wanatamani kufunga ndoa na kuanzisha familia. Tukiachana na desturi ya siku ya mahari ambao huja baadaye, kuna kale kapati cha faragha ambacho mara nyingi huwa ni surprise ambayo hupangwa na mwanaume ambaye angependa kumvalisha pete bebi wake, na mara nyingi mpango huo husimamiwa na marafiki pamoja na watu wa karibu. Sasa hii leo nakuletea kisa kimoja kilichotokea nchini Kenya ambapo engagement party iliingia dosari baada ya mwanamke kumeza pete ya uchumba iliyowekwa kwenye sahani ya pilau kama surprise. Binti aitwaye Jessica Hawayu na familia yake walikusanyika nyumbani kwao katika kaunti ya Tana River nchini Kenya kwa ajili ya tafrija fupi ya kifamilia, bila kujua kwamba familia hiyo pamoja na mpenzi wake aitwaye Johanna Charo walikuwa wamepanga sherehe ya kumchumbia rasmi kama surprise. Siku ya sherehe hiyo ilianza vyema huku Jessica akipewa jukumu la kuandaa chakula maalum ambacho kilikuwa ni pilau. Na kwa mujibu wa ripoti, Jessica alikuwa akiliandaa pilau amazing kikiwa ni chakula pendwa cha baba yake. Kama njia ya kutilia nakshi proposal hiyo au kuongeza ubunifu, mama yake Jessica pamoja na mpenzi wake waliamua kuiweka pete ya uchumba kwenye sahani ya pilau, ambapo baadaye angeiona na kuvalishwa na mchumba wake. Na hicho ndo kilichofanyika. Kwa mujibu wa maelezo ya dada yake aitwaye Melanie, mpango wa kuficha pete kwenye pilau ulipingwa na baba yake, lakini bado aliendelea na the whole plan. Vicheko na shangwe vilitawala kwenye pati hiyo, huku Charo akinyata kuelekea mezani baada ya chakula kutengwa. Na ili kukamilisha mpango mzima, aliendelea kunyata na kupita polepole mpaka alipofika mezani. Picha linaanza pale ambapo mpenzi wake alipoanza kukabwa na chakula. Ghafla juhudi zote za sherehe ziliingia dosari, maana Jessica alitoka mezani na kumkimbilia baba yake ambapo alimpiga mgongoni mara tatu. Hatimaye Jessica kaitapika ile pete. Baada ya hapo Jessica alianguka na kukimbizwa hospitalini kwa uchunguzi zaidi. Hata hivyo, when Jessica woke up au Jessica alipoamka, alijibu ombi la mwenza wake kwa kumwambia ndio au yes I do, huku pete ya uchumba ikiwa tayari kidoleni mwake. Kisha Charo alisisitiza kwamba bado angemuoa tu akiwa hai au amekufa. So drop your comments down below kwamba what would you like your dream proposal to be? Yani wewe unahisi dream proposal yako, unatamani mchumba wako akufanyie nini pindi ambapo anataka kuvalisha pete ya uchumba. Na for more updates usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu @MillardAyo na pia kutufollow kwenye social media pages zetu @MillardAyo on Facebook, Twitter pamoja na Instagram.